Ni jambo la aibu sana, ni jambo la fedheha sana kuona serikali imeleta mradi mkubwa hapa ambacho kilio cha mheshimiwa mbunge wananchi wapate maji, lakini wananchi hawapati maji. Mi bwana ni mdogo, lakini nasema ni kijana. Ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha. Pamoja na mradi mkubwa hapa, tukiacha uongozi huu mradi utakufa na wananchi wataendelea kuteseka. Mheshimiwa Rais alipotuteua alituambia maneno machache sana pale Ikulu. Alisema hivi, nimewapa wizara hii ya maji wananchi wapate maji. Wasipopata maji hala hakuna namna nyingine, mimi nitawatumbua. Mimi sipo tayari kutumbuliwa. Kila mtu abebe mzigo wake. Sasa kwanza, mkurugenzi wa maji hapa, uje hapa, njoo haraka. Ninakuuliza swali unijibu kama ninavyokuuliza. Mmewachangisha wananchi 40,000 40,000 wapate maji, mmewashirikisha?
Hatukuwashirikisha.
Unaamuaje kitu pasipo kuwashirikisha watu?
Mheshimiwa,
Twendeni kidogo kidogo. Uzuri tunaendana hapa hapa. Mimi ninawaambia bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Serikali imeleta hapa pesa kwa ajili ya wananchi wapate maji. Nyinyi mmekaa wenyewe mmejifungia, mkasema mmewachangisha wananchi 40,000 40,000, lakini kuna malalamiko makubwa hapa. Kwanza hizo 40,000 mmechangisha kwa wananchi wangapi na kiasi gani? Lakini kubwa na la msingi kabisa ninachokuuliza wewe kama mkurugenzi, mmewachangisha wananchi pesa hizi, mmewashirikisha?
hilo nasema hapana mkuu.
Kwa nini hamjawashirikisha?
Labda tulisahau tu kufanya mikutano hiyo.
Sasa kama mmesahau kufanya mikutano, mbona mmekumbuka kuchukua hela zao? Ndugu zangu, tusipoteze muda, tufanye mambo mengine ya kufanya. Huyu mkurugenzi kwa mambo haya aliyoyafanya ya kihunihuni na kibabaishaji, kiumri mimi kama ni mzee wangu, lakini tunakusimamisha, tutakutafutia kazi ya kufanya.